Mkuu huyo wa wilaya ametoa agizo hilo alipofanya ziara ya kuangalia hali ya mazingira kwa baadhi ya maeneo ya mji wa Wete na kusikitishwa na hali ya uchafu unaosababishwa na mitaro ya maji machafu katika shehia ya Kipangani. Amesema hali ya mazingira katika maeneo aliyotembelea inasikitisha na kwamba inaweza kusababisha maradhi ya mlipuko kwa wananchi wanaoishi katika maeneo hayo.
Kusafisha kidogo kidogo mpaka tukafika chini.
Assalamu alaikum.
Step by step tukaenda ili kuhakikisha kwamba msingi huu angalau unakuwa na hali nzuri. Tushirikiane na wananchi, share.
Naam.
Tuambie wananchi tushirikiane katika kuweka msingi huu angalau uwe safi.
Safi.
Akitembelea nyumba za maendeleo za Mtemani Wete, ndugu Rashid Hadidi amechukizwa na uchafu wa taka zilizokusanywa na wananchi, huku baraza la mji wa Wete kushindwa kusafisha jaa hilo.
Jaa ambalo wamelitayarisha baraza la mji, lakini wameshindwa kufanya usafi. Kwa maana hiyo, namtaka mkurugenzi wa mji wa Wete ahakikishe kwamba baada ya siku 2 jaa hili limeondoka, kwa sababu huu ni uchafu. Wananchi wanajitahidi kukusanya taka zao katika sehemu hii, lakini mkurugenzi kashindwa kuwajibika ipasavyo. Kwa maana hiyo, nataka siku 2 ahakikishe kwamba taka hizi zote ameziondosha.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Wete, naitwa Rahma Dawa, ZBC.